Kusalia nami ndani ya runinga ya KTN News ukiendelea kutizama kipindi hichi cha Jarida. Kama nilivyokuarifu awali, tutakuwa tunazamia mazungumzo kama ilivyo ada kwenye sehemu hii. Leo tukiwa tunajaribu kujibu maswali kuhusiana na minong'ono ambayo imekuwapo ya kuwepo kwa ndoa ya chama cha ANC na UDA na vyama vinginevyo ambapo vipo ndani ya ule muungano wa Kenya Kwanza. Je, hilo ni kweli? Na iwapo sio kweli ama ni kweli, basi mikakati ambayo imewekwa ni ipi? Nitakuwa napata kujua maswali hayo na majibu yake katika mjadala huu nikiwa namhusisha Benjamin Caleb Wandalo ambaye ni afisa wa uhusiano na mauzo katika chama cha UDA. Karibu sana na asante kwa kuja. Na pia nitakuwa namhusisha Nathaniel Mong'are ambaye ni mkurugenzi wa teknolojia na mipango katika chama cha ANC. Karibu sana na asante kwa kuja.
Asante sana kwa kunikaribisha Adia.
Naam, moja kwa moja tupate tu kujibu swali la kwanza.
Naam.
Minong'ono hii na mipango ambayo tunaisikia fununu zake ni ipo ama haipo? Ni kweli ama si ukweli? Tukianza na Benjamin.
Kwanza kabisa ningependa kusema nashukuru sana kwa kupata mwaliko kuja hapa kuzungumza na Wakenya na wanachama wa chama chetu cha UDA kuhusu mada ya leo.
Naam. Naam.
Kwa kifupi, labda kujibu swali lako, panapo moshi pana moto. So ni kweli kuna mazungumzo ambayo yanaendelea baina ya chama chetu cha UDA na chama cha ANC kuona ni jinsi gani ambayo vyama hivi viwili vinaweza vikaungana pamoja ili viweze kufanya kazi pamoja kusonga mbele. Yeah.
Naam, Nathan, maoni yako ni yapi? Lisemwalo lipo kama alivyotaja Benjamin ama maoni yako ni tofauti?
Lisemwalo lipo na kama lipo laja, na pia Waswahili wanasema ukiona vimeundwa jua vimeelea, ama ukiona vimeelea jua vimeundwa.
Vyaelea vimeundwa.
Kuna mazungumzo ambayo yanaendelea baina ya vyama vyetu viwili, chama cha UDA na chama cha ANC. Hayo mazungumzo yanawahusisha wale viongozi wakuu, rais wa Kenya na wale waanzilishi wa chama cha ANC haswa ambaye saizi ni waziri mkuu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, na pia wameweza kuunda zile technical teams between the two parties ambazo wanaweka ile yale mazungumzo katika karatasi na katika kwenye wino kabla mwezi wa Julai ama August tutakuwa tumemalizia yale mazungumzo na tutaweza kuwajulisha Wakenya ni nini ambacho tumekubaliana, lakini mazungumzo yako ya kuweza kuhusisha zile vyama mbili katika ile mchakato tunaita merger process. Naona mmeandika katika runinga ya KTN ndoa. Mazungumzo ya ndoa yanaendelea na hiyo ndoa
Kwa hivyo ni posa sasa inazungumziwa.
Mazungumzo yanaendelea na hivi karibuni tutawaita kwenye harusi ili kuweza kuzindua hiyo ndoa ni kina nani wako hapo. Yeah.
Na mazungumzo ya uchumba huu ambao utapelekea kuwepo kwa ndoa yanapoendelea, kama wanachama, kwa sababu mkiwa mnashikilia hizo nyadhifa kwenye vyama hivi moja kwa moja nyinyi ni wanachama.
Yeah. Yeah.
Kama wanachama, kila mtu atakuwa anazungumza kwa upande wake, mnaunga mkono mtazamo huu na mpango huu wa kuwepo kwa ndoa hii?
Ni muhimu sana Wakenya waweze kujua kwamba sio eti tumeanza kufanya kazi na chama cha ANC ama na vyama vingine hivi majuzi. Urafiki wetu na hivi vyama ulianza kitambo. Tulitafuta kura chini ya mrengo mmoja wa Kenya Kwanza, na kupitia ile kufanya kazi pamoja na vyama hivi ndio iliwezesha hata chama cha UDA kuweza kutoa rais na kuibuka mshindi katika kura iliyoisha ile. Hivyo basi kile ambacho kinaendelea hivi sasa sio jambo geni, ni mazungumzo. Unajua, unapojenga nyumba kwa mfano, baada ya muda fulani unasema nyumba yangu hii nikiipaka rangi itapendeza zaidi, nikiweka labda vioo itakuwa bora zaidi, baridi haitaingia, nikiweka gate, nikiweka ukuta nitaendeleza ile hali ya security. Ushanipata? So kile ambacho kinaendelea hivi sasa ni kwamba tulishajenga nyumba chini ya mrengo wa Kenya Kwanza. Sasa tunaulizana tu, nyumba hii je, tukiipaka rangi itapendeza, itakuwa bora zaidi? Je, tukibadilisha hii dirisha ama hiki kioo, tuweke kioo ambacho kinafanana hivi ama vile, je, tutaweza kuboresha, tutazidisha ubora wake na ile uwezo wa hii nyumba kuwa na uwezo wa kulinda watu vyema zaidi? So chama kinazungumza na chama cha ANC na jinsi ambavyo mwenzangu alivyosema, viongozi wetu wa vyama wametoa wanakamati ambao hivi sasa mazungumzo yako katika level ambayo imeendelea sana. Na sisi sote matamanio yetu ni kwamba tuweze kuungana pamoja, tuunde chama kimoja ambacho kinaweza songesha siasa na mambo ya Wakenya na ideologies zetu mbele kimoja. Tusiwe kwamba sisi tuko katika mrengo mmoja, lakini tukifika hapa chini kwenye ground unapata ANC na UDA wanapigania kitu fulani. Kuna kwa ile kitu ambayo wazungu wanaita sibling rivalry. So hii kuunganisha vyama pamoja ni kitu ambacho ni wazo nzuri ambacho binafsi sisi kama wanachama tunaona si jambo baya, twalikaribisha kabisa. Ndivyo.
Nathan, maoni yako ni yapi kuhusiana na wewe kama mwanachama na maoni yako ya hatua hii na hata wakati wa hatua yenyewe ilipokuja, kwa nini sasa hivi?
Kwanza kabisa Hadia, ni kupeleke kwenye historia kidogo. Ukiangalia mwaka wa 2007 wakati tulikuwa na msukosuko katika taifa la Kenya, kulikuwa na muungano ulikuwa unaitwa Grand Coalition Government ya Kibaki na Raila, na huo muungano ulikuwa ni ODM, PNU na vyama vingine ambavyo vilikuwa ndani. Hiyo serikali hiyo wakati ilikuwa na msukosuko. Kulikuwa na upande mmoja, kulikuwa na two governments in one. Hauwezi kuwa na serikali mbili katika serikali moja. Kulikuwa na upande mmoja, mwingine anasema nataka mkate nusu, mwingine anasema mkeka nusu, na ukaona ile maendeleo katika taifa la Kenya ilikuwa imerudi nyuma, kwa sababu kulikuwa na, mwenzangu amesema, sibling rivalry, kule kupigana katika serikali moja. So kitu ambayo kimeanzisha mchakato huu ni kukuwa na ule umoja katika serikali, na huo umoja ukuwe ni umoja wa mawazo, idea za kusupport agenda ya serikali. Mwaka wa 2022 tulikuwa na mtetemeko wa ardhi. Unakumbuka ule mtetemeko wa ardhi wa kisiasa? Januari 23rd 2022, ANC ilipoungana na UDA, kulikuwa na ile earthquake. Ile earthquake ilikuwa ni earthquake ya kuleta mawazo pamoja, na sisi tulikuwa na ile manifesto yetu ambayo ilikuwa inaitwa Pesa Mfukoni, Uchumi Bora Pesa Mfukoni. Uchumi Bora Pesa Mfukoni ikashikana na Hustler. Kulikuwa na ile agenda ya Hustler, tukaunda ile manifesto kubwa ambayo inaitwa The Plan. Hiyo The Plan ilikuwa na agenda kadhaa, kwa sababu it was a convergence of ideas. Tukasema tunaunda serikali na tukaenda kwa Wakenya. Tulizunguka Kenya mzima tukiunda zile economic forums na tukasign economic charters na 47 counties. Ukiangalia hiyo plan ni political parties ambazo zilikuwa zinaunda Kenya Kwanza zilisema lazima tukuje to support this agenda. Ndiposa tulikuwa tuko na wingi wa wabunge bungeni, tuko na majority ya MCAs na governors, na hiyo majority ni tunataka kutumia hiyo majority kufanyia Wakenya kazi. Lakini hiyo agenda haiwezi ikakamilika kama kuna mikono tofauti tofauti. Mwingine anasema niko huu upande, niko huu upande. Rais anahitaji support ya political parties zote. Ukiangalia hata duniani, the best system ambayo inafanya kazi na serikali inafanya inakuwa na stability ni ile serikali ambayo iko na muundo wa democratic centralism, kwamba zile the structures ambazo ziko juu, the higher structures, the decisions are higher structures ziko binding katika lower structures. Hiyo muundo wa serikali huwa unafanya serikali inakuwa dhabiti na serikali inaweza kufanyia watu kazi. So ukiangalia historia ya kama hiyo ambayo nimekutajia, ni kitu ambayo tumeona, tumetembea barabara tumeona. So katika maoni yangu na maoni ya wanachama ambao mimi nimezungumza nao katika ANC, wako na haja kubwa sana ya kusupport Rais William Ruto kuweza kutimiza ile agenda aliahidi wa Kenya. Ndiposa mwaka wa 2027 tukienda na report card, tukienda kwa Wakenya, hatuendi na report card, kuna report card ya UDA, kuna report card ya ANC, report card ya chama chingine kama Ford Kenya ama vyama vya Kenya Kwanza. Tunakuwa na report card moja ambayo tunasema hii ni report card ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na rais. Hiyo ni kitu cha muhimu ya kusisitiza.
Nataka turudi nyuma kidogo. Tuliona mazungumzo haya yalipoanza kuwa na fununu fununu kwenye vyombo vya habari, mara nyingi tulikuwa tunaona upande wa UDA ukiwa unapeana fununu hizo na hatukuwa tunapata hakikisho kutoka kwa upande mwingine. Labda kwa kuweza kufafanua tu katika ndoa hii, unajua lazima katika ndoa mmoja aweze kwenda kutaka ombi kwa mwenzake. Aliyekwenda kutaka ombi kwa kuwepo kwa muungano huu ama kuwepo kwa kuvunjwa kwa chama kimoja na chengine kuvunjwa kuwa na chama kimoja ni nani? Ni chama chenu ama labda wao walikuja pia wakasema tuzungumze, tuwe na kitu kadha wa kadha? Na pia mazungumzo haya katika ndani ya muungano wa Kenya Kwanza yameweza kuhusisha vyama vingine ama kimesalia cha NC peke yake, na ni kwa nini?
Hidaya, nadhani kidogo Ningependa ni kuregeshe kwa laini kidogo tu kwa ruhusa yako. Nilivyosema mwanzo ni kwamba chama cha UDA na chama cha ANC tumekuwa marafiki, tumekuwa kama wachumba, tumechumbiana muda mrefu.
Mnataka kuoana kwa sasa hivi kwa sababu gani?
Kutoka takujibu tu, kutoka tulipoanza kutafuta kura, jinsi mwenzangu alivyosema, tukaunda ile mrengo ya Kenya Kwanza, tukashikana. Wao walikuwa na pesa mfukoni, UDA tulikuwa na kazi ni kazi, tukaziunganisha. Na tumetembea safari hii, na wahenga wanasema kwamba wapishi wengi huwa wanaharibu nini? Mchuzi. Maanake mwingine yaka chumvi na labda chumvi ishaekwa, mwingine ongeza maji na tayari maji yako ndani, mwingine labda tunataka tutengeneze fry na mwingine anaweka ndani maji. So wapishi wengi wanaharibu mchuzi. Ndio maana chama cha UDA, the letter D katika UDA inasimamia demokrasia. Hatuwezi sema kwamba ni sisi tulienda tukaambia hawa waje ama hawa walikuja kutuambia sisi tuje, lakini katika ile hali yetu ya kuchumbiana tumeketi chini tukaona, kwa nini tusifanye tuweze kuangalia mambo sasa kutumia jicho moja, from one lens, from one perspective. Why can't we work from one perspective? Kwa sababu mwaka kura inayokuja 2027, rais atakayeenda kuomba kura, hata Rais Ruto akienda kwa Kenya kuomba kura, ataenda kwa Kenya akiwaambia tumetenda hii, mlitupatia kazi, tuliahidi tutafanya A, B, C, D. Kufika sasa hii A tumefikisha asilimia fulani, hii B tumefikisha hapa, C tumefikisha hapa na kadhalika. Itakuwa makosa sana iwapo kutakuwa na marudio kama yale ambayo tulishuhudia katika ile serikali ya nusu mkate, ambapo unapata mtu anakuja anasema kwamba ningekuwa peke yangu ningefanya hivi, lakini kwa vile mwenzangu huyu alikuwa ananivuta mguu nyuma, ndio maana sikutekeleza haya ambayo nilikuwa nimewaahidi. Sasa mkinipatia nitatekeleza peke yangu. Ndio maana tunaona ni vema tuje pamoja, tushikane. Na kushikana haimaanishi kuwa ni lazima ANC ivunjwe iache kuwa ANC. Ndio maana kuna hiyo kamati ambayo saizi inaketi, wanajadili, wanajaribu kuangalia ni njia gani mwafaka kabisa ambayo vyama hivi viwili vinaweza kuungana, be it forming a merger ama iwe ni kudissolve party kabisa na kuingia. Na si chama cha ANC peke yake ambacho tayari kimeungana na UDA. Kuna vyama karibu 6 ambavyo tayari vimeingia. Kama kwa ruhusa yako utaniruhusu nikuelezee. Kuna chama cha Umoja na Maendeleo, kile ambacho kilikuwa kinaongozwa na gavana wa Embu. Kuna chama cha Kazi, kile cha Moses Kuria kilivunjwa kikaingia UDA. Kuna chama cha Farmers Party, kuna chama cha Mashinani kile cha Mheshimiwa Isaac Ruto, kuna chama cha Economic Party na kile chama cha Economic Freedom Party. Hivi vyama tayari vilivunjwa vikaingia. Hiyo si kizuizi ya vyama vingine kuja. Mwisho wa siku yote 9 10 ni kuwa tungependa katika ndoa yetu hii, kama kutakuwa na lawama, lawama ielekezwe kichwa kimoja ambacho kilikuwa kinatekeleza, na kama kutakuwa na baraka, basi baraka itoke juu ikija chini. Kuwa sisi kama chama, sisi kama serikali tulipatiwa hii mandate, tulikuja kwa Wakenya tukiwaahidi mambo fulani, tumeyatekeleza kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Tusije tukisema kwamba oh, hatujafanya kwa sababu kidogo mwenzetu katika ndoa yetu hii, sisi tulikuwa tunaziba, yeye anatoboa, sisi tunaziba, yeye anatoboa. Ndivyo.
Benjamin amefanya bidii sana kutosema aliyetongoza mwingine ni nani, akisema tu wamechumbiana. Na tunajua katika kuchumbiana lazima kuna mmoja anayekwenda kuanza kutaka uhusiano na mwenzake. Lakini kwa upande wenu kama chama cha ANC, mnahisi mtapata manufaa gani katika kwa sababu mambo alivyosema ni mawili, kuvunja chama ama kuweza kuungana na chama. Lakini sijui kama kuna masuala ambayo Wakenya nafaa kuelewa katika swala la iwapo mtaamua kukiacha chama cha ANC na wao wakiacha cha UDA, kutakuwa na mikakati ya kuunda chama kipya, mchakato ni upi? Kwa sababu pia sasa hivi Wakenya ambao ni wanachama wa vyama vyote viwili lazima wapeane maoni yao na pia kuweza kukubali au kukataa katika ndoa hii.
Unajua hadia, wakati watu wanachumbiana, kuna ule mwenye atafinyia mwingine jicho na kuna mwingine atatamani, atasema wewe unakaa vizuri. So inakuwa ni process ya watu kutamaniana. UDA,
Lakini kuna mwanzilishi katika matamanio haya.
Unajua wewe hiyo ukianza, unless unataka kuweka kwa microscope uanze kuangalia, lakini ukiangalia UDA wanaweza kuwa wametamani hii sera fulani katika manifesto ya uchumi bora ya pesa mfukoni kwa ANC ni nzuri. Na hii katika UDA ya kazi ni kazi, hustler ni nzuri. So ile inaitwanga ni an convergence of ideas. Ukimuuliza swali nzuri kama wanachama, kuna ule mchakato unaendelea katika ndani ya chama. Sisi huo mchakato tumeuanzisha, tumekuwa na vikao na wanachama wa chama katika kaunti tofauti tofauti, tukiwazungumzia, tukisikia maoni ya wanachama wa ANC ni yepi.
Kwanza ukiangalia katiba ya chama cha ANC, katiba yetu inaorodhesha jinsi ambavyo tunafanya maamuzi katika chama, decisions katika party. Sisi ile main organ ya chama ambayo inafanya maamuzi inakuwa comprised from the polling center committee. Kuna ile kamati ya polling center ya chama. Hiyo ndio the chanzo cha kisiasa cha chama cha ANC katika polling station pale chini. Lakini hao polling center committee tuko na delegates ambao wanakuwa wanachaguliwa kutoka katika kituo cha kupiga kura, wanakuja katika mkutano wa kitaifa ambao tunaita National Delegate Conference, NDC. NDC ndio itatoa ile resolution. Katibu mkuu wa chama atakuja atoe hiyo pendekezo katika NDC ya ANC, aseme kuna hii pendekezo ambayo imetolewa, wale ambao wana support, baada ya mchakato NDC itatoa huo uamuzi, na NDC ndio ile the highest organ ya chama ambayo inatoa yale maamuzi makuu kama hiyo ya ku merge ama ya ku dissolve chama. Lakini hii mchakato wa merger, najua baada ya tumeita mkutano wa chama, wanachama watatoa hiyo resolution katika NDC kupitia delegates, because the delegates wanabeba ile mandate ya polling center committees. Hiyo ni kitu cha kwanza. Cha pili, umeuliza manufaa ambayo ANC watapata. Wakati tuliunda muungano wa Kenya Kwanza Coalition for the ile uchaguzi wa 2022, kuna mambo ambayo tulikuwa tumeorodhesha katika ile Kenya Kwanza Coalition Agreement ambayo tuliweka katika Registrar of Political Parties kwamba chama cha ANC kitapendekeza for the example position ya Prime Cabinet Secretary, na tuliweza kumpendekeza ambaye alikuwa mwanzilishi wa chama, Mheshimiwa Musalia Mudavadi kuchukua ile nyadhifa ya Prime Cabinet Secretary. Kuna wengine ambao wako katika baraza la mawaziri, kuna wengine ambao wako katika principal secretary, wale makatibu wakuu, na kuna wengine ambao wako katika nyadhifa tofauti tofauti ya serikali, katika parastatals, CEOs parastatals. So kuna wale ambao already kulingana na ile Kenya Kwanza Coalition Agreement wameshapata nafasi ya kuhudumia Wakenya, kwa sababu hatujaunda chama kuweza kufanya ile ajenda ya kibinafsi. Tumeunda chama na ajenda fulani ya kuweza kutumikia Wakenya. Kwa muda mrefu ukisikia waanzilishi wa chama cha ANC, maono ni kwamba wanataka Wakenya wengi wawe na a dignified life, a life with dignity. So hayo ndio maono yetu ya kuanzisha chama cha ANC. Kwa hivyo kuna wale wanachama wetu ambao wamepata nyadhifa tofauti tofauti. Hata kuna juzi kuna mwingine ambaye alikuwa former secretary general wa chama, Simon Gikuru, amewekwa kama deputy State House controller katika pale State House. Na wengine ambao wamepata nyadhifa tofauti tofauti ya kufanyia Wakenya kazi. Wale wengine ambao wako na capacity watakuwa deployed. Unajua wakati unafanya merger process, kuna wale ambao wako na uwezo, unaangalia huyu ako na capacity fulani. Hiyo capacity hatuwezi taka kuitumia vibaya kwa sababu hiyo ni talent. Watafanyiwa deployment. Kuna wale ambao watakuwa deployed in the new party. Kwa sababu tukimerge UDA na ANC tutakuja na chombo kipya. Hata tutakuja maybe na jina mpya. Maybe tunaweza kuja na jina tofauti. Kuna technical committee wataunda hiyo report. Wapendekeze majina tofauti tofauti ya the new party. So kuna wale ambao watakuwa deployed kwa hiyo new party. Kuna wale ambao wataambiwa wewe enda ufanye kama kazi ya ubalozi ama wewe utaingia katika kazi fulani katika serikali. So kwa hivyo huo ni mchakato ambao utaendelea based on talents na capacities ya wale ambao wako katika ile chama chetu.
Benjamin, ninyi mchakato wenu umefikia wapi na mnaufuata kivipi? Kwa sababu nafikiri wao wanakwenda kulingana na katiba ya chama chao na katiba za vyama hazifanani, lakini katika kuwezesha ndoa hii kuwa mmefikia wapi katika masuala ya kuiwezesha?
Hadia, kusema kweli, Article 38 ya katiba yetu ya chama inasema kwamba the National Executive Council, NEC, itakaa chini iratibishe, ipitishe iwapo kuna the need ya chama kuungana na vyama vingine ama na chama kingine kile ama na mwanasiasa yeyote yule ili kufanya kazi pamoja. Kujibu swali lako Hadia, siwezi sema kwamba tumefika wapi kwa sababu hiyo nitakuwa kidogo ninaweka mkokoteni mbele ya farasi. Maanake hayo mazungumzo yanaendelea na si vema kufyatua risasi kabla ya wale wakimbiaji kuwa tayari.
Labda ningekuomba na kusihi Wakenya na wanachama wetu wawe wavumilivu kidogo, wapatie kamati hiyo muda wake. Kamati hiyo iliteuliwa kwa hekima ya party leader wetu na viongozi wa chama chetu kuweza kufanya mazungumzo baina yetu na baina ya vyama vingine, si chama cha ANC peke yake, kuna hata chama cha Ford Kenya, kuna vyama vingi ambavyo tunafanya navyo kazi ambavyo mazungumzo yanaendelea mbele ili kuweza kudhibiti na kupata njia mwafaka ya sisi kuweza kuungana pamoja. Nikimaliza kukujibu hilo, ningependa kukumbusha tu, labda kusisitiza kipengele cha mwenzangu hapa. Unajua, rais wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto, yeye ni executive leader, yeye ndio kiongozi wa taifa letu lote la Kenya. And being an executive leader, mara mingi labda Wakenya wanasahau kuwa the process ya kumweka pale is political. Ndio afike pale katika ile ofisi ya kukuwa executive leader, ile process ya kumfikisha kule ni process ambayo ni ya kisiasa. Hivyo basi, japokuwa yeye ni executive leader, hajapoteza ule uwanasiasa wake, maanake yeye ni mwanasiasa, alifikishwa pale kupitia njia ya siasa na kupitia chama cha kisiasa. Hivyo basi haya mazungumzo ambayo yanaendelea hivi sasa baina ya ANC, baina ya chama cha UDA, baina ya Ford Kenya na vyama vingine vile vyote ni ili kuweza kustreamline siasa, ili tuweze kuwa na mwamko mmoja ama perspective moja ya kisiasa. Vision yetu, vision ya ANC, vision ya UDA, vision ya Ford Kenya na chama kingine chochote kile, ama hata mwanasiasa yeyote yule ambaye ako na umaarufu kule chini, ambaye akiungana na serikali ya Mheshimiwa William Ruto anaweza saidia siasa, sababu jinsi marehemu hayati Mzee Moi alisema, siasa mbaya, maisha mabaya.
Maisha mabaya.
So tungependa tuweze kuwa na atmosphere ama environment ambayo kuna siasa nzuri nchini, ili kuwe na mandhari mema ya kuweza kufanya maendeleo. Kukiwa na kelele, maendeleo hayawezi fanyika because maendeleo hayapendi kelele. Ndio maana unaona haya mazungumzo yanaendelea. Lakini siwezi sema kuwa yamefika hapa, kwa yamefika hapa, nitakuwa naweka mkokoteni mbele ya farasi. Wacha farasi abaki mbele.
Naam. Nathan, kwa wale viongozi ambao wamechaguliwa kupitia chama cha ANC, labda katika katiba ya chama, ni yapi ambayo huenda yakafuata iwapo ndoa hii inakuwa inapita kwenye siku za usoni?
Ukiangalia sheria ya Political Parties Act 2011 na zile amendments ambazo zimefanywa for over the years, inaruhusu, hiyo sheria inaruhusu kwanza, hii amendment ya mwisho ambayo ilifanyika inaruhusu chama cha kisiasa kufanya muungano na chama kingine katika merger process. Swali ambalo umeuliza ni kwamba maybe niki refresh hiyo swali, umeuliza kwamba tukimerge, wale ambao wamechaguliwa na tikiti ya chama watapoteza viti vyao. Sheria ya Political Parties Act inaruhusu merger, na iwapo tutamaliza haya mazungumzo na tufanye merger, wale ambao wamechaguliwa na tikiti ya ANC, wawe ni wabunge, MCAs, magavana, hawatapoteza viti yao kwa sababu kuna hiyo ruhusa katika Political Parties Act. Inamaanisha wataendelea kufanya kazi until the term of the current parliament. Ndiposa watakuwa hiyo watafika tamati katika ile tikiti ambayo tuliwapatia. Lakini kama ingekuwa ni dissolution, ati tumevunja chama, watapoteza viti na IEBC lazima itangaze by elections katika hizo nyadhifa ambazo tutakuwa tumepoteza. Kwa hivyo mawakili wetu wameweza kuangalia sheria vizuri, na ndiposa hiyo kamati ya merger inaendelea kuangalia sheria, inaangalia kuangalia maneno ya kisiasa na vipengee ambavyo vyote nafaa tuangalie. So kwa hivyo kujibu swali, hawatapoteza viti. Kitu cha pili, ukiangalia reforms ambazo pia zinaendelea kwa sasa katika siasa, ukiangalia kuna ile kamati ya NADCO, National Dialogue Committee, walipendekeza bills tofauti tofauti, na hizo bills ziko katika bunge la kitaifa na bunge la seneti. Hizo bills mojawapo ni ile bill ambayo ina propose mapendekezo katika Political Parties Act 2024. Mapendekezo mojawapo ni kwamba wanataka kubadilisha ile ofisi ya Registrar of Political Parties kuunda commission ambayo inaitwa Political Parties Regulatory Commission, kwa sababu kwa sasa Kenya tuko na 87 political parties.
Msajili.
87 political parties, some of those parties ambao ziko katika hizo orodha ya vyama vya siasa havina representation katika any position in government. So ndio maana NADCO walipendekeza.